Kwani imekuwaje? Mbona umebadilika rangi ghafla Suzi?
Mimi nilivyokuwa nakataa tusifanye nilikuwa na maana yangu, lakini hujanisikia, umelazimisha. Ona sasa nimekuwa katika hali hii.
Kwa hiyo unataka kuniambia ukifanya mapenzi ndio unabadilika unakuwa kwenye rangi hiyo? Mbona maajabu haya kwa kweli? Una shida gani kwani?
Ndiyo, mtu yote akinilazimisha kufanya mapenzi ndio rangi yangu huwa inabadilika, lakini kama ningekuwa nimeridhia ningekuwa kwenye hali yangu ya kawaida. Wewe umenilazimisha ndio maana.
Du, makubwa haya. Sasa tunafanyaje urudi kwenye hali yako ya kawaida?
Ili nirudi kwenye hali yangu ya kawaida, unatakiwa uvue nguo zote hapo sasa hivi, unipeleke mimi hadi nyumbani na utembee hivyo hivyo barabarani. Haijalishi watu watakucheka au hawatakucheka. Unipeleke mimi hadi nyumbani. Ukishanifikisha sasa, uingie na mimi chumbani. Ukishafika chumbani, univue mimi nguo zangu zote, urudie kitendo kile kile, yaani kama ulivyofanya mwanzo ufanye hivyo hivyo, ndo rangi yangu itarudi.
Ah we, Suzi, itabidi tu unisamee kwa kweli. Yaani mimi nivue nguo zote nitembee uchi barabarani? Na unajua kuna washikaji kibao kule wananiheshimu. Vipi wazazi wangu wakijua jambo hili? Watu kibao na watu walivyoambia hapa mtaani. Mimi nitembee uchi leo hii kweli? Ah, haiwezekani Suzi. Utanisamee tu rafiki yangu, sijui utabaki hivyo, sijui itakuwaje yani.
Sasa hayo ni maamuzi yako kutekeleza kile ambacho mimi nimekueleza, au niache hivi hivi mizimu ya nyumbani nirudishe katika hali yangu ya kawaida. Na endapo mizimu itafanya kazi hiyo peke yake, uhakikishe siku ya tano ambayo mimi ndo nitarejea kwenye hali yangu ya kawaida, wewe ndo siku ambayo utapoteza maisha. Kwa hiyo uchague, aidha uaibike utembee tu huko njiani unirudishe kwenye hali yangu ya kawaida, au usubiri tu siku ya tano ufe, mimi nirudi kwenye hali yangu ya kawaida.
Kwamba mimi nitakufa siku ya tano, unamaanisha nini hapo?
Kwamba hujanielewa au? Nimesema endapo utashindwa kufanya kazi hiyo niliyokuambia, mizimu ikafanya kazi yao peke yao, basi ujue siku ya tano wewe utakufa. Huelewi nini? Huelewi nini hapo Andrew?
Ah, kudadeki, leo nimekamatika hapo kwenye kufa tu, sitaki kupasikia. Mi bora niaibike tu, nitafanya kama ulivyosema, hamna shida.